Yanapaswa kupewa kipaumbele, hata yale ya kawaida tu. Wasiliana. Kwa ukweli huwezi kuacha kuwasiliana, maana hata ukinuna unawasiliana, una ujumbe unausema kwamba sitaji kuongea, nimechoka kuzungumza, au nimekasirika, au nimekwazika, unapeleka ujumbe. Kwa hiyo bora uwasiliane tu vizuri. Kwa hiyo kila aina ya mawasiliano ipewe kipaumbele katika ndoa yako. Inaweza isiwe rahisi, lakini inatupasa tuweze kuzungumza sisi kwa sisi katika ngazi zote za mawasiliano. Hivi niwaambie jambo hili linalonisikitisha. Unajua kuna watu wengi watakosa uzima wa milele kwa sababu tu ya maisha, yani ndoa imekuwa kikwazo. Na kujikana nafsi ili aishi vizuri na familia yake ni jambo gumu sana. Yuko tayari kujikana nafsi aishi vizuri na watu wengine, lakini kile kiburi, ile kujishusha kwa mwenzi wako ambaye ulimpenda ukamchagua linakuwa gumu na tatizo kwa wengi. Kwa hiyo tunaingia katika upendo kupitia kuzungumza. Niliwaambia mapema kwamba wakati wa kuchumbiana watu wanaongea vizuri. Muda ungenitosha ningewaambia. Si mnajua miaka yetu hiyo watu walikuwa wanawasiliana kwa barua, hakuna simu. Hiyo barua inavyoandikwa vizuri na kijana anayeoa ina uwezo wa kukutunza mwezi mzima mpaka utakapopata barua nyingine, maana ni tamu, ina maneno mazuri, si ndio? Sasa haya maneno mazuri yanawavuta wanawake sana. Nataka niwaambie wanaume mnaonisikiliza, wanawake tunapendwa kuambiwa vitu vizuri, tunapendwa kuwa ukaribu, tunapenda yale maneno mazuri.